Wakazi leo kimekalika kikao na maamuzi yameonekanika kama bado yana utata. Wako ambao mnasema masaa 48, lakini wako ambao wanasema bado uongozi unasema hautoshi, anatakiwa apewe muda. Vipi kwenye hilo?
Hapana, masaa 48 ni mengi kwanza, kwa sababu vilio vya watu vimekuwa zaidi ya siku 3 kwenye mitandao, maybe 5. Kwa hiyo inamaanisha itakiwa hiyo tu iwe dalili ya kueleza kwamba watu hawataki maamuzi walioyafanya, itakiwa yafanye maamuzi, itakiwa kwanza watoe tamko, sio kujua kwenye aliko la kuchukua tena maoni. So masaa 48 ni mengi sana, lakini kwa sababu tumeheshimu uongozi na tunawapa muda waweze kufanya ambacho wanataka kufanya.
Steve anasema ataenda mahakamani, kwani kuna unahisi kuna mahali kikatiba nyinyi mmemkosea?
Steve ni mchekeshaji na ni msema chochote. Kwa hiyo it's like kusema hicho ni anaonyesha jinsi gani ambavyo anaimudu na nia yake ya uchekeshaji. Kwa hiyo hamna kitu anachokiongea anachokielewa, na kama tulivyosema ni mshikaji poa sana, unaona, anachekesha, muungwana pia. Lakini kunapokuja kwenye masuala haya ambayo sisi tunayazungumzia na tunayataka na njia tunataka kwenda. Unajua kuna swala kwamba sifa ya usemaji, lakini na ile tunataka tuende direction gani. Huu muziki wetu tumeuchukulia poa muda mrefu sana. Watu watupige hela. Sheria za mirabaha zimetungwa toka mwaka 99. Watu walikuwa hawapati hela, ndio tunaanza kupata hela 2022. Hebu angalia hicho tu. Tuzo zimepotea miaka 9. Unaona, miaka 9 hakuna tuzo. So imagine, alafu tunataka tuende mbele kihivyo, alafu ghafla tunaweka mtu ambaye anakuja kuongea uchekeshaji. Anauza wewe haujui harakati za wasanii na matatizo yao, unawezaje kuwa msemaji wao? Anakuambia kuku na bata wanakaa pamoja. Hilo ndio jibu kweli la msemaji. Akija hapa msemaji wa shirikisho la muziki la Canada anaongea naye nini? Unaona? Steve nikimwambia aseme intellectual property, ataweza kusema intellectual property. Nikimwambia aseme blanket licensing, anaweza? Au anaelewa ni nini? Unaona, mrabaha anaelewa ni nini na unafanya vipi kazi. Kuna siku alikuwa analalamika anasema kwamba eti haki za wasanii anapigania, nikakutana naye Container Legend ananunua CD fake. Wewe una uchungu na usanii, unaweza ukanunua CD bootleg kwa wale watu wanauza CD za uongo. Unaona, nikamsema kama wewe unanunuaje CD fake afu wewe ni msanii? Yaani kifupi hapo unahalalisha kazi za wasanii wenzako kutumiwa ambavyo sivyo kihalali, wasipate hela. Unaona? Wewe kama msanii unaeleweka, mimi sitakiwi kumtumia wimbo msanii wa msanii mwingine, mtu ambaye ameniomba tu wimbo wa huyo msanii. Mimi nimeimba kuna Torati ya Mtaa, mimi nimeimba kuna Prices Nikimbishi Torati ya Mtaa ni ya Chindo, niko na Fid Q pamoja na Dully Sykes. Siwezi kumtumia mtu yoyote. Unaona? Lakini sasa nikimtumia mtu kwa mijadala yote hii kuirefusha.
Nani ukiambiwa upendekeze awepo kwenye hiyo nafasi utampendekeza na unaona anastahili kuwasukuma pale mnapotakiwa?
Sasa iko hivi, kwanza kulingana na katiba, kwanza rais wa shirikisho ni msemaji tayari. Sasa pale ambapo hatuna bajeti za kutosha, kwa nini tuweke vyeo vingi vya watu wengi wakati hata hatuna bajeti ya kusema huyo mtu sasa akitakiwa aende sehemu nani anampa nauli? Shirikisho lina vipato gani? Bora hata vyama ungesema tuma, sisi tunalipa wanachama, kwa hiyo inawezekana mkampa mtu nauli. Kwa hiyo mtu inabidi uweze kupiga miguu yote miwili, sometimes uweze kushika kuvaa kofia zaidi ya moja, unaona, ili vitu viweze kusogea. Yeye tu kama mwenyekiti, kama rais tayari ni msemaji. Fid Q ni katibu mkuu, katibu ambaye ndo anaandika zile minutes za vikao, unaona, ana mahudhurio na yale yaliyozungumzwa kujadili na kutuma barua kuhusu mambo. Yeye mwenyewe ni kama msemaji kwa sababu matamko yanatoka kwake, si ndio? Kwa hiyo kwa nini wao wasizivae? Lakini kujibu swali lako, hata Fid Q ukiondoa cheo chake ni mtu ambaye anajua kujieleza, ni makini, na hata alivyochaguliwa kwa katibu mkuu hamna mtu aliyepinga, angeweza kuwa. Tuna Baghdadi, tuna Witness, si ndio? Bushoke, unaona, wako watu wengi sana ambao wangeweza kufanya. Mimi mwenyewe ningeweza kufanya, tatizo bahati mbaya mimi nina vyeo vingine vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo vinanisababisha, vinanilimit kufanya hivyo, na vile vile siku hizi mara niko nasafiri sana, mara niko ugaibuni, mara niko Bongo, sitaki kuki yes, siasa ipo, lakini siasa sio tatizo. Siasa kwani mimi nafanya nini siasa? Mimi sifanyi siasa. Kwenye chama changu ndio ni kiongozi, ni waziri kivuli wa sanaa, utamaduni na burudani, lakini hata na michezo, lakini ukiweka hicho cheo tu ni kikubwa sana kuzama mimi nikarudi kwa msemaji wa shirikisho. Unaona? Lakini ningeweza kufanya, mimi kuongea najua na ni msikivu. Unajua kuna kuwa msemaji, mtu yoyote, na nilishasema, mtu yoyote anaweza kawa msemaji kwa sababu ni swala la kupokea maelekezo, useme kitu kile ambacho umetumwa. Unaona? Na uwe una utashi, una ucheshi, una charisma. Charismatic, you have to be charismatic. Lakini inapokuja kwenye kuwa usemaji wa kitu ambacho ni cha kitaaluma, lazima uweze kujua vitu vya kitaaluma kuhusu hilo swala. Unaona? Yaani wewe huwezi kuwa msemaji wa Yanga hujui historia ya Yanga. Unabidi ujue Yanga ilianza wapi, nani, kwa hatua za makundi watu wanakuambia Simba ameingia hatua za makundi, watu wa kwanza kuingia hatua za makundi ni Yanga, sio Simba. Lakini sasa kama hizo taarifa uzifahamu, utakuwaje msemaji?
Kwa hiyo lazima uweze kufahamu nani mwaka fulani alifanya hiki, nani fulani alifanya hiki, chama bodi ikoje, structure ya chama ikoje na nini na wanachama wake na nini vitu vyake, ratiba unaijua. Huo ndio usemaji wa kitaaluma. Sasa katika mziki wetu kitaaluma yetu alikuwa afiti, unaona. Lakini sisi tuna watu wengi katika mziki wetu ambao wanafiti, wamekuwa wakihudhuria vikao, unaona, kina Witness, kina nani, mimi, watu kibao, hata Brighton, Soggy Doggy, wote wamehudhuria vikao, wamehudhuria mafunzo, tumekaa na kina Mzee Kitime sababu ni shirikisho la mziki. Kwa hivyo Mzee Kitime anajua vitu vingi huu mziki kabla hajazaliwa. Tumemwona Komando wa Mzagalala. Kwa nini hata usimpe Komando? Kwa sababu kuna watu ambao wanajua huu mziki kabla si hata hajazaliwa. Komando ni star, mimi sijazaliwa. Wewe mwaka 67 mimi hata baba yangu hajawaza kunipata. Umeelewa? Kwa nini huyu asiwe star, asiwe ndio msemaji wa mziki? Sababu anajua ulipotoka, ulipo na unapotaka kuelekea. Unaona, tupeane mafunzo na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo lazima msemaji awe mtu ambaye anauelewa hilo swala ndio tuweze kwenda mbele vizuri.
Sawa, kwenye
Kuna kilichotoka kwamba kuna inaonekana uteuzi wa Steve unataka kuteteresha urasimishaji mlioupigania kiasi cha Bongo Flava kuwa tasnia rasmi, level ambazo mnaweza ikaheshimika kiasi hicho, mpaka kama ulivyokuwa unatolea mfano msemaji wa mziki Canada.
Ndio. Yeah. Yeah.
Nini kina, je, ni hili tu linaonekana kuwa linateteresha tasnia ama kuna mengine pengine katika hatua mmeanza na hili?
Unajua swala liko hivi, sasa hizo Bongo kila kitu tunachofanya ni siasa, kila kitu siasa. Kwa hiyo na siasa zile za maneno, lakini kuna siasa za kuhusisha siasa yenyewe. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu amewekwa pale kwa sababu kuna mtu ana malengo yake ya kisiasa, anataka vitu vyake vipush, akamweka. Unaona, mimi ninavyofahamu, unaona, na I stand to be corrected. Watu wengi wanapenda kujihusisha kwenye mashirikisho, sio TFF, sio basketball, sio muziki, sio wapi vyama, waonekane wana hiyo hulka ya uongozi ili uteuzi ukija kufika waweze kupata nafasi ya kuteuliwa. Ehe. Na Steve tunajua ana aspirations za kuwa kiongozi. Lakini hata kwa viongozi wengine ambao wako juu yake ambao wamemteua na wenyewe wana aspiration kama hizo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanatengenezeana watu wengine mazingira ya kuonekana wanafanya kitu na kwa namna gani? Kama pale umemsikia hata rais wa shirikisho kama sisi kwamba wao sio maadui wa serikali, hawezi kupingana na serikali. Sisi tunataka kupingana na serikali. Sisi tunataka serikali tufanyie mambo, hatupo kwa ajili ya kupingana na serikali. Tupo kwa ajili ya serikali kufanya vitu ambavyo inapaswa ifanye kwa ajili yetu kulingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatupo kuna kupingana. Unaona, mimi naenda kuongea na COSOTA, naweza kuongea na BASATA, ni ndugu zetu wale wanatufanyia sisi kazi na nawaheshimu. Wakikosea nasema, wakipatia nakubali nasema, wasipewe lawama ambazo hazistahili. Umeelewa? Hatuko hapa kupingana na serikali, tupo hapa kurekebisha mambo yaende sahihi ili kila mtu anufaike nayo. Kwa hiyo mambo mengine yanakuwa yanafanywa kisiasa kulingana na siasa au kisiasa kwa ajili ya kukopesha kopesha mambo na watu kufanya nini? Kujiwekea mazingira ya wao kushaini na kuonekana wanafanya kitu kwa namna moja au nyingine. Hilo sio sahihi na ndio vitu ambavyo sisi tunavipinga.
Sawa. Tukiachana na Steve, comment yako kwenye tuzo zimekuwa na mijadala mingi tofauti na kila mtu amekuwa akiweka yake. Kwako unaona vipi?
Tuzo tunazionea jamani. Katika takriban miaka 8-9 tumekuwa hatuna tuzo Tanzania. Lakini tumekuwa kipaumbele kupiga kelele kwamba eti tuzo, kwamba sisi mziki wetu umekuwa. Mziki unakuaje wakati biashara mziki haifanyiki? Kwa sababu tuzo ukiondoa kwamba inatoa inawasaluti watu waliofanya vizuri, pia ni biashara. Na ndio maana tuzo zikiwa nyingi ni biashara, wadhamini wanakuwa wengi na vitu kama hivyo, na mziki unashamiri na kutangazika pia. Kwa hiyo sisi tumekuwa tunasema mziki umekuwa wakati hakuna tuzo hata aina moja. Sasa tumerudisha tuzo, tushakuwa nazo zimerudi. Ni jambo kubwa sana kusema kwamba tumerudisha tuzo, au kama jinsi ambavyo ilikuwa jambo kubwa sana kusema sasa hivi tunafanya nini? Tuna mirabaa watu wanalipwa. Lakini bado inabidi hizo njia nini za mirabaa ziboreshwe na tuzo ziboreshwe. Lakini mwanzo ambao umeanza hapa kwa sasa hivi hatuwezi kuubeza, unaona, kwa sababu tu kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavitaka haviko sawa. Lakini tuzo, wale watu wa BASATA walitoa mapendekezo, watu tukapeka mapendekezo, baadhi waliyazingatia, baadhi hawakuzingatia. Pale pale tunarudi vile vile, siasa zinatumika sana. Kwa mfano, kwa nini hakuna kipengele cha Injili? Kwa sababu zimewekwa siasa. Au ukiweka Injili inabidi tuweke na kaswida. Kuna mtu wa dini ile mziki wa kaswida sio mziki, ule ni ibada. Wao wanaichukulia kama ibada. Kwa hiyo huwezi kutumia hiyo kama siasa kutoiweka kwa sababu unataka kubalance dini zote mbili. Na mabudha wakija hapa na Hindu wakija wanataka na wenyewe mziki wao wa Hindu, sababu kuna watu wanapiga mziki wa Kihindu hapa. Unaona, na Buddhism, si ndio? Kwa hiyo hizo ni siasa. Lakini sawa, tumekubali hiyo ya dini mmeitoa, vipengele vingine mmeviweka, kuna vingine hamjavizingatia, lakini katika njia ya kuboresha. Ndio. Sasa tuzo zimekuja, wametoa maelekezo ya jinsi ya ku-apply, watu wameapply. Wewe ukikosea ku-apply au wewe usipo-apply, hawezi kukutreat wewe special uliyekosea wala yule ambaye ufanya nini uku-apply. Unaona? Ziende alafu tuzikosoe kwamba hiki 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 na hiki wataziboresha, lakini msiongee kama vile mnataka sasa tuzo ni mbovu zife batili. Hapana, sio sahihi. Watu wamelia muda mrefu sana hapa hakuna tuzo, na muziki wetu umeshuka thamani sana kwa sababu hakuna tuzo. Imagine tuzo mara ya kwanza zilivyotoka kabla ya maboresho si kupeleka mbele, ni kwamba kulikuwa hamna kipengele cha album bora. Unatoa somo gani? Unatoa funzo gani kwa wasanii upcoming? Unaweka vipengele vya muziki na sio album.
Wasanii wataanza kurudi tena kutengeneza single mbili za mwaka, zifanyie promotions hit kwenye radio ili awe chaguliwa kwenye tuzo. Wakati kwa tumeshafanya mchakato hapa kupigia kelele album ndani ya miaka 8 iliyopita hii. Kiasi kwamba siku hizi watu wanatoa album na ndani ya album zinatoka ngoma kali. Unaona, mi album ya Alikiba, unaona kuna nyimbo kali nyingi, zingine hata zijatoka bado kama single. Zipo nyimbo kali mule ndani. Album ya Country Boy, unaona kuna nyimbo kali na ilikuwa ndefu sana ile album, unaona. Album ya Darasa, unaona, na bahati mbaya Darasa imetoka mwisho wa mwaka 2020, haikukidhi vigezo 2021, lakini ingekuwepo kama mimi nisingekuwa nominated, ingekuwepo yake, mimi ningefurahi. Ya Makochari ya Darasa ni kali na ina nyimbo nyingi za maana, unaona. So tuanze ku appreciate muziki. Tuzo zikianza kudeal na msanii, kumuinua msanii, kumpa tuzo msanii baada ya kuupa tuzo muziki, hapo ndo tutakapofeli, sababu tutakuwa tunachaguana kwa majina na uzoefu na kimazoea baada ya kuchaguana kutokana na mtu ametoa muziki gani mkali ambao una ubora ambao unastahili na kustahili.
Hapo hapo wengi wamenyosha vidole baada ya kuona kuna baadhi ya vipengele Diamond, Alikiba hawapo, na kwa mwaka huu ambao unatajwa wao waliweza kufanya vizuri pia kwenye baadhi ya nyimbo hata na kwenye baadhi ya category.
Yes, sasa kama hujatuma nomination, hakuna, mimi siamini academy yoyote Tanzania hata umweke fala gani ambapo atakutana na Diamond kwenye kipengele asimweke katika tatu bora au tano bora. Sababu ni mmoja wa wasanii bora Tanzania ambao wamefanya kwa muda mrefu at a consistent level. So kama hujatuma, hamna mtu ambaye anaweza kaanza kusema jamani Diamond hajatuma, mtu mpigie simu atume sasa hizi. Hapana, iliwekwa muda na uliongeza muda. Mimi mwenyewe nilikuwa sijatuma. Mimi nilikuwa sijatuma, Marco Chali hajatumwa, Max Cortez hajatuma, nikamshtua Max, nikamshtua Marco. Marco alikuwa yuko Tanga, yuko hata mjini, nikamsaidia kuituma kwa kutupitia mwanasheria wake, na mimi nikatuma ya kwangu ya album. Hata sikuweka msanii bora, si niliweka tu angalau album, kwa sababu najua nina album ya kiutofauti kidogo ambayo ikiweza kuwa nominated itatoa funzo kwa watu wengi. Sasa nikaituma ile album ya Marco kali, live instrumentation na nini na great music. Sasa kama sisi wengine tumechukua hizo jitihada tukafanya, alafu nyie hamkufanya, jamani tusilaumiane. Sidhani kama kuna mtu anaweza asimuweke msanii mkubwa kama Diamond kwa sababu eti ampendi. Hamna kitu kama hicho. Ilitakiwa yeye afuate maelekezo, alafu malalamiko mengine afuate. Kama mimi bado kuna vitu nalalamikia sasa hivi, ingawa mimi mwenyewe niko nominated kwenye tuzo, lakini siwezi kusema zile tuzo ni perfect. Unaona? Mimi nina wimbo unaitwa Malkia, mtoto wa kike, ambao ulikuwa unahamasisha watoto wa kike baada ya kujifungua wakipata ujauzito wakiwa shuleni waruhusiwe kurudi shule. Una maudhui ya maana kijamii, haupo katika muziki bora wa hip hop. Unaona? Lakini mimi kwangu naona ni bora. Lakini ule wimbo haujahiti kama ulivyohiti wimbo wa Lisa, haujahiti kama Loyalty ya Darasa, haujahiti kama utaniambia nini ya Professor J. Nimetulia. Sababu sisi Bongo tunatoa tuzo kwa umaarufu zaidi kuliko ubora. Wangeusikiliza wimbo wangeelewa mimi nimeongea vitu gani kwenye wimbo, lakini kusikiliza sio kivile na wimbo wa kupiga kwenye media kihivyo, na nilikuwa Marekani kipindi kile hata kufanyia promotion, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimekubali matokeo, ingawa natamani katika uandishi bora ungeweza kuchagulia ule, kwa sababu ni kitu cha msingi nimeongea, lakini haupo. Mimi nitafanya nini sasa?
Sawa. Umefanya vizuri. Narudi kwako. Comment ni nyingi kwamba Wakazi siku hizi amekuwa mwongeaji, amekuwa afanyi promotion, afanyi mziki, yeye kazi yake kushinda Twitter kukosoa mambo. Unawaambia nini watu wanaozungumza hivyo?
Nasema hivyo atakuwa ajitambue, ajielewe. Mimi navaa kofia nyingi, sio tu hizi za kichwani, lakini kofia nyingi. Mimi ni msemaji, ni waziri kivuli wa ACT Wazalendo nje ya bunge kwa sanaa, tamaduni, michezo. Naendaga COSOTA, napigania wao, naenda BASATA, nafanya mambo na push. Na ni mwenyekiti wa bodi mbalimbali za taasisi ambazo zinadili na wasanii na shughuli zangu zingine binafsi. Lakini utasemaje mimi siongei wakati mimi nimetoa album mwaka jana? Niambie wasanii wangapi wametoa album na mimi niko nominated katika tuzo ambayo album imetoka mwaka jana. Nimekutajia wimbo wa kutetea wanawake huo mwaka jana. So it's like mtu akiongea vitu kama hivyo na ameamua tu kuongea yeye anavyotaka, lakini mimi muziki nafanya, lakini nina kofia nyingi. Mimi nilikuwa mgombea ubunge 2020, bado nimetoka kule sijakaa vizuri sawa kurudi kwenye sanaa kivile, lakini ingawa nimetoa hiyo album na huo wimbo mmoja, kuna album ya Max mimi nipo vile vile. Ukisikia album ya Max huwezi kusema mimi sifanyi muziki. Album ya Nikimbishi ya Welcome to Gambosh imetoka juzi, nipo vile vile. Utasemaje mimi sifanyi muziki? Sio mpaka nitoe single namna ambavyo wewe umenizoea nitoe ndio uone kama mimi nafanya muziki. Lakini sawa, tutaenda tutaona jinsi gani either nafanya au sifanye, tutajua huko mbeleni. Mimi mwaka huu niko kwenye tuzo na nimetoa album, na album hata mbili zinaweza zikatoka mwaka huu kama sio tatu tukijumlisha na sisi sio kundi SSK na zaidi PDMC na Sijamoka. Muziki uko mwingi, lakini unaotoka katika mazingira gani? Ndio maana tunakaa huku pamoja tunafanya mambo. Mimi sasa hivi ukijiona naongea ni kwa sababu ni uchungu wa wasanii wachanga, sio hao mbwa wazee kama mnyani wazee wenzangu. Hapana. Wasanii wachanga hawezi kujua namna ya kufanya mziki kisasa mbeleni huko ili waweze kujinufaisha wao na vizazi vinavyofuata zaidi hapo. Kwa hiyo ninavyoongea na wajenga wao na sio kwamba naongea kwa ajili ya kujinufaisha mimi mwenyewe. Ndio maana ninaweza nikaweka pembeni mikakati ya kutoa wimbo wa kufanya show ili niongee mambo ambayo najua wasanii wachanga itawanufaisha. Na upcoming artists wananisikiliza sana sababu feedback nazipata, na ndio maana sometimes nakuwa na nyimbo zao mbele.
Sawa, kwenye hilo hilo nataka watu wajue uhusiano wako sasa hivi na SK, kwa sababu kuna kitu uliandika kwenye uli comment kuhusiana na kwenye ile video ya Diamond, na baadaye naye akaja akatweet, watu wakahisi labda amekulenga wewe na yani kiujumla ile issue kuongea chochote, hebu leo tia neno ulichokifanya na wao pia walivyokichukulia.
Kwanza Carrymastory nitawapiga na mimi nianzie hapo. Alafu baada ya hapo ni kwamba SK salam, salam mshikaji. Sisi wote hii tasnia ni ndogo sana, tunakutana tunaonana, unaona? Mimi niliongea kitu na kama nilivyosema mjumbe apigwi, unaona. Ingawa huyu nitampiga. Mjumbe apigwage, lakini ni kwamba mimi niliongea kwa niaba ya watu wengi. Mimi kila mtu anafahamu na niko ugaibuni. Watu wa ugaibuni walinishinikiza sana mimi kuongelea ile swala. Mimi nilitaka nilipotezee. Nilipotezee, lakini ni swala ambalo ni baya. Tunarudi pale pale. Mimi nilikuwa nilishinikizwa na watu bwana wakazi, why, kwa sababu sinajulikana mimi ndio sauti yao.
Ulishinikizo.
Kwa hiyo wakanishinikiza. Mimi ningelinyamazia, lakini nikashinikizwa na wale watu, alafu na mimi nikakumbuka majukumu yangu yale yale ya wasanii wachanga. Tuweze kuwa tunakuwa makini kuna vitu tunavyovifanya ambavyo vinaweza vikawa vina implication au repercussions Kiingereza, unaona, au kina athari kwetu going forward. Ndio maana nikaamua kulizungumzia kwa namna ile kwamba hii inaweza ikamwathiri. Sasa hivi kama mmesikia mwenyewe, hata nilisikia TV yake juzi, alikuwa anasema yeye analenga mbele. Mbele kuna utaratibu. Mbele sio kama bongo, unaona? Kwa utaratibu wake ndio kama hivyo, kuelewa vitu gani ambavyo vya kisiasa ambavyo vinaweza vikakuweka katika matatizo. Ndio maana nikasema jamani, tuwe makini katika haya mambo. Sasa wao walichukulia kama mimi nimewataka wao, na nadhani hata walichukulia vile kwa sababu hadi BBC si nani, kila mtu akaigeuza ikawa habari kubwa. Mimi ninavyokuwa naongeaga siongeagi kwa ajili ya kusababisha kitu kikiki au kiwe habari kubwa. Unaona? Na watu wanahisi mimi natafuta kiki ya nini babu?
Wengi wanahisi unatafuta kiki.
Yaani nisaidie nini kiki? Kiki gani yani? Nisaidie nini yani kwa mfano jamani, mimi natafuta kiki ya nini? Mimi Webiro wakazi Wasira mimi. Kiki inanisaidia kitu gani? Ningekuwa na kiki si mngekuwa nawatajia wanawake na wanalala nao. Si ndio?
Ina maana ni wengi eh?
Sijui. Singekuwa nafanya mambo haya. Yaani kuna mambo ambayo yanajulikana mambo ya kiki. Ambayo ukifanya bwana ili kiki, vioja tunafanya hivyo tu, ugomvi sijui nini. Yaani ningekuwa naweka mambo, lakini mimi kila siku nazungumzia mambo ya msingi na ambayo yanajenga. Hiyo inakuwaje kiki?
Haja kutengenezea mazingira magumu leo hii kusema labda utafanya collab na msanii wa WCB ama Diamond kwa sababu umekosoa biashara hadharani.
Hapana, mimi sina wimbo ambao nataka kufanya nao pia. Kabla baada bado sina wimbo wa kufanya nao. Na hata
Maswali ya wengi, kwa nini hukuwafuata labda direct mpaka ukaenda?
mimi naelimisha jamii, simuelimishi Diamond. Kama vile wasanii wachanga wanaelimisha bana, muwe makini mnapokuwa mnafanya vitu nje sababu vina implications na repercussions zake. Hicho ndio cha msingi. Sasa wao walivyoleta Uswahili juu yake ndio wasema kama wao Uswahili, mimi Uswahili naweza. Mimi sijawapigia simu kuonyesha kama mimi eti naongea na nyinyi kwenye simu mambo yangu binafsi. Si watafuti, mimi natafutia nini? Mimi niko vizuri. Of course tukutana Marekani tutakaa wote pamoja, ni kwenye show yenu nimekuja nimewasupport fresh. Na sikusema, sikutoa ripoti eti show yenu ilikuwa mbaya au nzuri, sikusema. Nilisema kitu kuhusu show ya Marekani. Au nifunguke mimi mambo yanayotokea Marekani huko? Nifunguke? Ah, mnacheza nyinyi. Sitaki kiki mwanangu.
Okay, umezungumzia swala la tuzo na Diamond ni msanii mkubwa, lakini Diamond ameweza kusema hadharani kwamba tuzo za Tanzania hazitaki. Kwa upande wako wewe wakazi unachukulia?
Diamond amesema hataki tuzo. Naelewa mimi kilio chake cha kusema kwamba hazitaki kwa sababu zinaudhi pale ambapo unavyoona kuna vitu haviko sawa. Lakini tunaanza, hata mirabaa iko sawa. Hiyo nitakuelezea mimi. Mirabaa iko sawa. Tuanze. Charles Mwijage alikuwa waziri wa viwanda na biashara, alisema mwaka 2015 wakati tumeanza mchakato wa mirabaa, anasema waziri wa sanaa Nape, huku wa viwanda vya biashara ambao COSOTA alikuwepo Mwijage. Akasema let's start holistic approach, kwamba unajenga timu kama Barcelona sasa hivi. Tunaijenga timu huku sasa hivi tunaanza kupata matokeo. Yani si kwamba mnarudi chini mnakuwa mwisho kwenye ligi, mnaupiga mwingi, mnampiga Madrid 4 alafu bado mnatafuta viungo wachezaji wa maana at the same time, bado mnapata results. Umeelewa? Sasa wewe ukikasirika kwa sababu hujapenda vitu alafu ukaona mieyusho, hausaidii. Ngoja nikwambie, kauli ya Diamond kuhusu Fid Q imetusaidia sisi kuliko miaka 8 ya Diamond aliyofanya kwenye muziki. Sababu kila siku kuna tuma tunawaita kwenye magrupu hawapo ya umoja wa wasanii, tuma hawapo, hawajiungi, hawafanyi chochote. Na wao wana sauti kubwa. Jide hayupo, maana usiseme namuonea Diamond, Jide, Alikiba, Harmonize hawajihusishi. Mimi nilimsema Waziri Mwakyembe, nikasema Mwakyembe, Rais Magufuli kasema hatakuwa na dili msanii moja moja. Wewe waziri unaenda kufanya nini WCB? Baada kuja kuongea na tuma, baada kuja kuongea na shirikisho. Nilimsemaga na nikaanza kabisa kwa Kinyakyusa Ndaga Fijo. Si ndio? Kwa sababu tunataka tujenge tasnia kwa pamoja. Diamond na Jide na Harmonize na Alikiba wakisema hatutaki, mnaifanya kikao. Wale wasanii wakubwa na serikali inawafahamu. Lakini wakazi ambaye kuna watu wengine wanakuambia hata hit song hana na bwabaje tu, nikifungua mdomo watu wengine watanipuuza. Unaona? Sio kama ambavyo akiongea Diamond. Kwa hiyo tunawahitaji. Kaongea juzi, wote sisi tulikuwa tunaongea kila siku, mambo naongea, ameongea mambo kidogo. Kila mtu kaogopa kashtuka. Na inawezekana na yeye amechangia kuhakikisha kama vikao kama hivi vinafanyika. Kwa hiyo ushiriki wao katika kujenga Ni muhimu ili mambo tukwenda mbele sasa, baadaye tukishajengewa vizuri, kila mtu arudi kucompete, kuupiga kivyake kiushindani. Lazima tujenge kwanza mazingira ya kushindana ili tuweze kushindana sasa vizuri, lakini sio mazingira mabovu. Wewe unashindana na sisi au unatuona sisi tu umetupita, kwa hiyo unatudharau, wakati mazingira sio stahiki. Alafu zikianza kujengwa nyenzo huku kwa kushindana kwetu kitaratibu, unaanza kuzibeza, hiyo sio sawa.
Okay, sawa. Wakazi, moja kati ya comment ambayo pia imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii juu ya ndugu yetu Damian Soul. Damian Soul amekuwa akilalamika kwa asilimia kubwa kumweka kwenye category moja na wasanii ambao pia wanachipukia, watu kama kina Rapture. Msanii chipukizi, umeichukuliaje? I think wewe una uelewa mkubwa sana juu ya mafanikio ya muziki wa Damian Soul. Comment yako ikoje?
Iko hivi, nani aliyesubmit mziki wa Damian Soul? Kwa sababu wale BASATA walisema submit kwenye vipengele ambavyo wewe unadhani unastahili. Kwa aliyesubmit mziki wa Diamond kama alimweka kuna nini, na mimi nimeona screenshot, walimweka sio tu msanii, video vixen. Wamesubmit kama video vixen, alafu wakamsubmit kama msanii chipukizi. Video vixen kweli. Sasa how, why? Nitakuelezea. Wabongo tunapenda sana tuzo. Hiyo inasababisha kwamba namna yoyote ile tutahakikisha kwamba tunashiriki kwenye tuzo. Kwa hiyo tutajiweka kwenye vipengele vingi. Mimi niliweka vipengele viwili, wimbo wa Malkia, mtoto wa kike Malkia na album. Basi. Malkia nimepigwa chini, lakini album imekuwepo. Unaona? Sasa wewe kama uliweka vipengele vipi kibao, unaweka kwenye vipengele vingine, kuna makonki wanakuweka pembeni, kuna chipukizi unaonekana wewe ni mkubwa kuliko chipukizi, unabaki. It's that simple. Kwa hiyo wewe ulijiweka wapi cha msingi? Lakini vile vile wewe unapojiweka ndio inaamua wewe utakuwa wapi.
Kumbe ni wewe, yani hapo
Na nilitoa maelekezo kwa sababu kama mtu akutuma mziki umempotezea. Yaani wewe ujiweke kwenye underground nikutoe nikuweke unapostahili. Nyo. Kwa nini nikupendelee hivyo wakati kuna watu wakubwa ambao wametoa kazi kubwa mwaka huu ambao zilistahili kuwepo hawajawekwa, hatujawa consider, tumewafungia mioni ya bati.
Ulikuwepo kwenye huo mchakato, ina maana unavyoongea.
Mimi sikuwepo. Lakini nakutumia perception ya kibongo na nitakuelezea hiyo kwa nini nasema hivyo. Academy yenyewe huwezi kuionea. Wewe umeshajiweka hapo. Academy ya bongo na muziki wa kibongo unavyoenda ni umaarufu, yaani watu waangalie ubora wa muziki, na ndio hata tuzo zimekaa kwamba msanii gani maarufu na sio msanii gani ametoa kazi bora. Tukiangalia aliye trend na umaarufu sio ubora wa kazi. Tukiangalia ubora wa kazi, nitajitetea mimi na albamu yangu, lakini albamu ya Makochali ni noma. Mimi albamu ya Makochali ikishinda nakubali. Alikiba ni maarufu na albamu yake ni kali, lakini it's like ikishinda Mako mimi nitafurahi kuliko chochote. Nikishinda mimi of course nitafurahi kuliko vyote, hata kama nisitahili, lakini ya Mako ni bonge la album. Imetengenezwa. Unajua muziki umepikwa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa tuki award muziki kwa kusikiliza, tuwape watu sahihi na siwape watu ambao ni maarufu zaidi katika vipengele. Umeelewa? Sasa sisi hapa hata watu wa academy wenyewe sometimes wanakaa because wanaangalia nani maarufu, nani wimbo wake umeenda mjini kutokana na kupigwa redio na kusikia club na kusikia maeneo, lakini sio ubora wa ule wimbo wenyewe. Damian amekuwa maarufu miaka kama 8 Tanzania hapa. Amekuwa msanii bora miaka kama 8, lakini hakuendaga mjini kihivyo. Kuanzia toka anatoa si ni penzi, kuku, dua la kuku, si nini zote zile, anaimba na kina Joh Makini, hajawahi kuonekana kama vile bana noma. Lazima utamtaja Jux, utamtaja Ben Pol nini kabla ya kumtaja yeye, si ndio? Kwa hiyo alikuwa anaonekana hajaenda mjini. Mapopo ni moja ya nyimbo bora mwaka jana, si ndio? Kwa hiyo ndo kama amekuja mjini. Kwa mtu kukubali kumuona kama ni underground au ni upcoming ni rahisi, kwa sababu kibongo tunachukulia hivyo. Hata mimi pengine ningejiweka kama upcoming na miaka yangu sasa 30 na ngapi sasa hizi, wangesema kwamba na mimi ni upcoming, kwa sababu mimi mwenyewe sijaenda mjini kama Fidi, kama Darasa, kama alivyoenda Chidi Benz, kama alivyoenda FA, kama alivyoenda AY, kama alivyoenda, umeelewa? Unaona Joh Makini, mimi sijaenda mjini kama wao. Ingawa mimi nimefanya mambo mengi makubwa kwa wengine kuliko hata wao. Na iko kwenye document inafahamika, lakini sijaenda mjini kihivyo. Kwa hiyo watu wakisema amejiweka hapa na stahili kweli. Kwa hiyo je, tubadilishe hizo perceptions za kuwapa tuzo wasanii baada ya kuwapa uto muziki. Tukiweka muziki kipaumbele, tutakuwa tunasema engineer, sound engineer bora, producer bora, utunzi bora, yani vile vitu vile vya kimuziki, vitu vya soka vile tunavyovisemaga, ndio tungavikuwa na vya award, na sio kwamba huyu mwenye jina kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninavyoona makosa yamefanyika upande wa Diamond, lakini na vile vile makosa yamefanyika katika hii jamii yetu kwa sio leo, kwa miaka na miaka, kwa sababu yamekuwa yanajenga hizi nadharia kichwani za kipi ni bora, kipi ni sahihi, kwa namna ambayo ni kidogo sio sahihi kiujumla. Nadhani maswali yanatosha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.